Naam, ukame unaozidi kukithiri kaskazini mwa taifa umesababisha dhiki na mateso makubwa kwa wakazi wa kaunti ya Wajir na Mandera, huku wengi wakihangaika kuokoa maisha yao pamoja na mifugo wao. Mwanahabari Ahmed Hussein anaangazia hali ilivyo wakati serikali na wanasamaria wema wakiendelea kujitahidi kuwasaidia waathiriwa wa ukame.
Kiwango cha chini cha mvua za vuli za mwaka wa 2025 kimesababisha uharibifu mkubwa wa rasilimali za malisho na kuyaacha maeneo mengi ya kaskazini mashariki yakisalia bila mmea wala maji. Katika kijiji cha Kulali, kaunti ya Wajir, wakazi wanakabiliwa na changamoto kubwa za upatikanaji wa maji na chakula. Hata hivyo, leo wamepata afueni baada ya serikali ya kaunti ya Wajir kuwasilisha msaada wa maji na chakula. Licha ya juhudi hizo, msaada huo bado hautoshi.
Na hiyo chakula tunaweza fikisha karibu watu 100 households, manyumba 100 ndio tutafikisha. Na hiyo chakula tumefikishwa na County Government of Wajir ikiongozwa na Ahmed Abdullahi Jir. Sisi tumeshukuru.
Wiki iliyopita, gavana wa kaunti ya Wajir Ahmed Abdullahi alizindua mpango wa usambazaji wa chakula na lishe wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, ukilenga mkazi 40,000 kwenye kaunti hiyo. Aidha, maji yasambazwa katika vituo 154. Hata hivyo, gavana huyo alisisitiza kuwa juhudi zaidi zinahitajika ili kukabili kikamilifu athari za ukame huo.
Of course, the situation is exacerbated this year, made worse by the ravaging drought. In the meantime, we continue to do everything possible to save lives and livelihoods.
Katika kaunti ya Mandera, hali nayo inazidi kuwa mbaya. Wasamaria wema wamejitokeza kusaidia familia zinazoathirika. Msaada wa maji na chakula ukilenga kunusuru zaidi ya familia 5,000 katika maeneo ya Takaba, Banisa na Elwak wakati wa Ramadhani. Wito ukitolewa kuwa serikali ya kitaifa na ile ya kaunti kuongeza juhudi za kuwafikia wakazi wa maeneo yaliyoathirika zaidi.
Shida iko mingi sana, nimezunguka area, shida ya maji, shida ya chakula. Na omba tu Rais Ruto, Northeastern Kenya, Northern Kenya, shida iko mingi sana, ukame naendelea, so watu wanataka msaada mingi.
Huku ukame ukiendelea kuathiri kaunti za Wajir na Mandera, wakazi na wafugaji wana matumaini kuwa watapata msaada wa dharura kwa wakati ili kuokoa maisha yao na mifugo wao. Ahmed Hussein, KTN News.